Mtazamaji wa JKU Habari, tukiwa tupo katika viwanja vya Maubii ambapo tupo katika mashindani makubwa yenye hamasa ya Yamleyamle Cup, na leo hii timu ya JKU Academy ikishindana na timu ya Mboriborini katika viwanja hivi vya Mau katika hatua ya robo fainali, na tumeweza kuona ndani ya dakika 90 timu ya Academy ya Jeshi la Kujenga Uchumi ikijinyakulia pointi 3 muhimu ikiishinda timu ya Mboriborini, ambapo makocha wote wameweza kuongea, lakini hapa tumsikilize kocha wa timu ya Mboriborini Alawi Sharif Isa akitueleza ni namna gani ameweza kupoteza mchezo hadi kutimia dakika 90 hizi ameweza kufungwa goli 3-0.
Kwa jina naitwa Mwalimu Sharifu Isa, ni CEO wa Mboriborini. Tunamshukuru Mungu tumemaliza ligi salama, tumepoteza mchezo kwa magoli mengi ambayo hatukutarajia, lakini tatizo tumelijua na kila siku tunaambiwa kuchelewaji. Wenzetu wameingia kwenye mfumo, wamefanya warm up, sisi tumekuja tumechelewa kufanya warm up, tumeingia uwanjani, wametupata magoli matatu hafla mpaka tunachanganya tayari tushapoteza mchezo. Kwa kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuambia wapenzi wa Mboriborini wasijali, hili Mwenyezi Mungu hajatuandikia, tuangalie mwakani inshallah, Allah akitufikisha na roho.
Bwana, unasema kuchelewa kwenu ndio kulosababisha kupoteza mechi leo? Maana kawaida siku zote mnachelewa lakini mnawini.
Mpira kila siku tunakuwa tunachelewa, tunaambiwa hili, ila leo tumeliona tatizo kwamba ukichelewa mwenzako akifanya warm up lazima utapoteza mchezo. Kwa hiyo tumepoteza mchezo, wenzetu wameingia kwenye mfumo baada ya kuwa tayari na sisi tushaingia kwenye mchezo, tayari tushapoteza magoli matatu. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuambia wapenzi wa Mboriborini, najua hili nimewauma, lakini wasijali, tutaangalia mwakani Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah.
Kocha, mimi naona kikosi chenu kinakuwa kinabadilika sana. Shida nini leo kwenye eneo la ulinzi? Ameanza Agrey, tumeona mara nyingi anaanza namba 7, lakini kwenye eneo la kushambulia Mido ameanza Mbaba, baadaye akatoka akaingia Speed. Shida nini mpaka kikosi kinabadilika sana?
Shida ni ukubwa wa Mboriborini. Unajua Mboriborini ni kubwa, kwa hiyo kuona kila mchezaji anaingia na kuondoka, hiyo nahisi sio tatizo. Tatizo ni kwamba ninachokiamini mimi Mwenyezi Mungu leo ameamua kuwapa wao.
Asante sana kocha Alawi Sharif wa timu ya Mboriborini kwa maelezo hayo na kueleza ni namna gani basi ulivyoweza kupoteza mchezo. Lakini je, kwa upande wa timu ya JKU Football Academy ambapo kocha Hamis Machano akitueleza ni namna gani alivyoweza kujinyakulia ushindi huu wa robo fainali na kupelekea kuweza kutinga katika nusu fainali inayokuja, ambapo tunategemea makubwa katika timu hizi za Yamleyamle Cup 2024.
Naitwa Hamis Machano Juma, ni coach miongoni mwa makocha ya Academy. Nafikiri kilimo kazi yetu kweli, sio masiara, lakini na mpira pia kazi yetu.
Kazi.
Yeah.
Dakika 90 za mchezo mlikuwa mnaumiliki sana mchezo. Hebu tuambie matarajio ya mechi ya nyingine mtakayokuja ya nusu finali.
Matarajio leo kuzungumza mwanzo kwamba kila mechi tunakuwa tunazidi kusoma. Na hata huko mwanzo tulivyoanza mashindano haya tulikuwa bado tuna watoto wadogo. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma tunasoma tunasoma, at the end itafika atakuwa bingwa hatafutwi mechi hizi. Nategemea hivyo.
Kwa mnataka kutuambia mara zote zitakazobaki ni bingwa ni JKU?
Ni sawa kwa sababu tunalea watoto na tunalea watoto katika mfumo. Na
Mnalea watoto.
Mwalimu, mechi ya leo mimi nadhani ndio ilikuwa ngumu kuliko mechi zote ambazo mmecheza, lakini ndio mechi ambayo mmeshinda magoli mengi. Labda uliwaambia nini watoto kuingia kwenye mchezo?
kwanza ni hamu ya vijana wao wenyewe kwa sababu mashindano ni mazuri na wanahitaji kufika mbali. Alafu chengine wametekeleza majukumu ambayo tumewapa. Yeah.
Bwana PBZ, msimu wa mwaga maji huu una lipi la kutuambia kwenye michuano hii?
Yaani mashindano yaendelee tu kwa sababu ni mazuri, yanashajiisha vijana na vile vile yanatia moral katika hivi visiwa vyetu ya mashindano. Kwa sababu tumezalisha wachezaji wengi katika mashindano haya.
Mwalimu, unahisi wapi ulikuwa bora zaidi ya wapinzani wao na unahisi udhaifu wao, upinzani wao ulikuwa wapi?
Kwa kweli sisi tumewatizama muundo wao wanavyocheza, wao sana walipenda kupossess maeneo ya kwao. Sisi tukikamata counter attack tunawaadhibu. Tulivyokuwa tunafanya hivyo.
Bwana asante.
Haya.
Naendelea kuwalea vijana maana naona JKU mna vijana wengi sana. Sijui kama watu wanapata nafasi ya kuingizwa uwanjani au bado wako benchi tu.
Yaani wengi wao wanapata nafasi ya kuingiza uwanjani.
Basi poa bwana.
Haya, asante, shukrani.
Nisalimie.
Okay.
Tumeweza kuwasikia makocha wakitueleza ni kwa namna gani basi walivyoweza kudiriki mchezo huu na kuweza kupata matokeo kama yalivyojitokeza. Lakini je, kwa upande wa mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Uchumi Kanal Haji Ali Ali akimwakilisha afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, alipata nafasi naye na fursa ya kuzungumza na viongozi pamoja na wachezaji wa JKU Football Academy hapa katika viwanja vya Mao. Hebu tuende tukamsikilize mkuu wa utawala huyu akimwakilisha afande Kanal Makame Abdallah Daima juu ya nasaha zake kwa vijana hawa wa JKU Football Academy.
Ha? Yote mko vizuri eh? Haya, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kunijalia leo kuwa siku ya kwanza kuiona timu ya Academy ikicheza mechi. Na nashukuru kwamba niko na wenzangu hapa, viongozi pamoja na nyinyi wachezaji tukiwa wazima. Imani yangu kwamba wako wengi ambao tarajia kuja hapa, lakini kwa sababu moja au nyingine wakashindwa kuja katika viwanja hivi vya Milestone. Mimi nimekuja kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, nilikuja kuiona timu yangu hii ya JKU Academy ikiwa katika mapambano. Nilipata taarifa siku nyingi kwamba JKU Academy imo katika mashindano haya ya Yamle Yamle Cup, ndio eh? Kwa hiyo nimefurahi sana na nilikuwa na azma ya angalau siku moja nije nione jinsi gani mnacheza. Wanasikia sifa zenu huko, lakini leo Mwenyezi Mungu amenijalia nimekuja na nimeona. Lakini pili ni kwamba mkuu wa JKU alitamani aje kuungana nasi hapa katika viwanja hivi, lakini mambo yameingiliana. Ametuwakilisha katika mapokezi ya ndege ya 8 ya Tanzania. Kwa hiyo kwa airport anapokea ndege na mimi nimekuja hapa. Kwa hiyo nafanya mambo mawili. Kwanza kujionea mwenyewe, lakini pili kumwakilisha yeye uwepo wake. Mimi ningetamani niseme haya yafuatayo. Nyinyi vijana bado wadogo, na kitu kizuri kwamba mmejaliwa kuwa na kipaji cha kucheza mpira. Mpira sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo kuna jitihada binafsi. Jitihada binafsi ndio ambayo inakutofautisha wewe na wachezaji wenzako. Nyote mnafundishwa katika viwanja sawa na makocha wale wale, lakini jitihada binafsi. Kwa hiyo niwaombe kwamba kila mtu kwa nafasi yake unapocheza, mbali na maelekezo ya mwalimu, lakini tumieni jitihada binafsi ili zikuvushe. Wanaokaa juu huku wanakuangalieni, na wao pia wanatafuta wachezaji. Kwa hiyo unapokuwa na jitihada binafsi zitakusaidia kuonekana uchezaji wako na kupata kusonga mbele zaidi. Sawa? Lakini jengine kwamba kwa kuwa sisi upande wa uongozi ndio ambao tunarahisisha upatikanaji wa mahitaji yenu katika maeneo mnayoishi na kusudia kambini huko mliko. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwasapoti, kuwapatia huduma zote za maisha, chakula na vitu vingine kama vile ambavyo tunafanya. Jambo la tatu ni waase kwamba jaribuni kuepuka mambo haya ya starehe. Mambo haya ya michezo na starehe ni vitu ambavyo tofauti. Sawa?
Kwa hiyo chezeni sasa hivi mkiwa mnajua kwamba mnahitaji kusonga mbele. Mambo ya starehe yatakuja baadaye. Tumeelewana? Sasa kwa sababu sasa hivi tayari usiku unaingia na imani yangu kwamba sasa hivi mnatoka kwenye mchezo, kwa hiyo kidogo mmechoka choka. Kwa hiyo mimi nisiendelee kusema sana, ila tu kwa sababu ya furaha nilionayo jinsi ambavyo mmecheza, basi na tunuku shilingi 500,000 ili zitawasaidia katika mambo madogo madogo ili kuwapa ari zaidi ya kucheza. Imani yangu kwamba mchezo wa leo tayari mmeingia nusu final, ndio nusu final. Kwa hiyo naahidi kwamba Sabri unikumbushe katika mchezo wa nusu final tuje, na mkishinda hapo tunaahidi makubwa zaidi. Na hii 500,000 naitoa mimi, lakini naamini mkuu kesho nitampa taarifa jinsi nilivyofurahi na yeye atakuja kufanya yake au si asemi yake mwenyewe. Kwa hiyo mcheze kwa bidii ambayo mmeonyesha leo, muongeze bidii zaidi ili timu inayokuja tu tunaifunga matatu na kuendelea. Basi baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwatakie mapumziko mema na mfanye maandalizi kwa ajili ya nusu finali. Asanteni sana.